Hebu shika Abdulaziz.
Nimekubali.
Eh? Ama una ile nyingine hivi. Nani best mzuri kuchukulia video nzuri atetemeke tetemeke mikono.
Ah, chukua hii, lete. Ona, chukua hii.
Hataki mtu ambaye atetemeke.
Patia ushehe, patia ushehe.
Mtu asitetemeke tetemeke mikono wakati. Maana hapa leo.
Lakini kaeni, mna watu wengine wanachukua huko.
Waislamu rudini hivi kidogo. Hebu Waislamu tulieni basi kidogo. Tayari eh? Weka video hiyo. Wallahi ndugu zangu Waislamu, ni jambo kubwa sana la furaha na kumshukuru. Hebu kila Muislamu aseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sijasikia alhamdulillah. Hebu rudia yale maneno ulisema.
Mwalimu, mimi nimeingia misikitini, nimeingia makanisani na nimehangaika kimpango wangu venye najijua kutafuta huku na huku.
Naam. Ehe. Ehe. Ndio. Sawa sawa.
Sasa ili Mkristo awe Mkristo kamili lazima aiamini Taurati, maana ni kitabu kilichoshukishwa na Mwenyezi Mungu.
Kweli. Sawa sawa.
Sasa itakuwaje hichi kitabu kimekuja kikaingia laana? Laana imetoka wapi ndani ya Taurati?
Kweli. Sawa sawa.
Nimekosa majibu.
Sawa.
Itakuwaje Mungu ambaye anastahili kuabudiwa aje akamatwe na watu wachapwe mujaledi?
Ndio. Wallahi haiwezekani.
Nimekosa majibu.
Ndio.
Nikatafuta andiko linalosema Yesu niabuduni mimi kama Mungu wenu.
Ndio.
Nilikosa majibu, si hapa peke yake, sehemu nyingi.
Sawa. Ehe.
Nimefika mwisho,
Umefika mwisho.
maana venye mzungu amenipoteza kiasi, sitokubali kizazi changu kipotee.
Ndio. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu kunja ngumi. Tikisa mkono. Kohoa mara moja, kohoa mara ya pili. Waislamu na kila Muislamu atoe sauti iliyojaliwa na Allah. Wallahi ni maneno mazito kaongea huyu mwanamume. Kama mtu ana fikra kule timamu afanye maamuzi. Takbir! Ndugu yangu bana, kwa maneno hayo tayari wewe mwenelewa vizuri bana. Naomba useme maneno haya unakuwa Muislamu. Naona unaga hapa tunaofanyaga. Yaani Uislamu una mambo mengi. Mwenelewa vizuri. Shika maiki na mkono. Alafu hii weka hivi, tuweke hivi.
Weka kidole moja be.
Hivi. Haya, sema baada yangu mimi. Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulu Allah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulu Allah. Nakubali kwa roho yangu
Nakubali kwa roho yangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa, hafanani na yoyote.
na kusema kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu. Hakuzaa wala hakuzaliwa, hafanani na yoyote. Nakubali kwa roho yangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwa roho yangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Isa Yesu Masihi ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala hakuwahi kuwa Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Isa Yesu Masihi ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala hakuwahi kuwa Mungu wala si mwana wa Mungu.
Takbir! Kwa maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. Kwenye Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kidume wewe, furaha niliyokuwa nayo leo sijui vile nimemaliza mwisho. Unapenda jina gani la Kiislamu?
Mwalimu, upande wa jina ni mtihani, maana hata mtu akiniuliza jina naambia mimi naitwa Alpha.
Mtihani eh? Alfa.
Laiti ingekuwa ni sentence, isingekuwa na kikomo wala, yani ingekuwa imeishia na alama ya kuuliza na alama ya mshangao.
Ndio. Ni kweli. Sawa sawa.
Kuna bwana mmoja alikuwa ni rafiki yangu, lakini alikuwa ni mkubwa kiumri. Huyo bwana alikuwa ni Muislamu. Alijaribu kunifundisha mambo kidogo, nilikuwa na mdogo wake ndio tuko rika moja, lakini hakufaulu.
Sawa sawa. Sawa.
Ni miaka mingi, karibuni 19 iliyopita, karibuni 20 iliyopita.
Ehe. Sawa sawa.
Ilipofika kipindi nataka kuchukua kitambulisho, nilivyoenda kule kuchukua kitambulisho kwetu kijijini, nikapata yeye ndio yuko mezani.
Ehe.
Akasema mimi naandika jina langu hapa.
Ehe.
Mimi nilikuwa naitwa Alphas.
Alfas.
Jamaa akaandika pale, nenda utakapoenda, siku ukiamua kuslimu utatumia jina langu.
Ehe.
Akaandika Alfan.
Alfan takbir!
Allahu Akbar.
Kidume huyu. Wewe kule tena sio nafasi yako, naomba ukae hapa kwanza. Naomba kiti, kaa hapa kwanza. Kaa hapa Khalfan. Kaa pale. Wallahi Waislamu, hebu kata sasa hiyo video na hiyo inaenda kidogo kidogo, maana kika ndefu sana itakuwa tunashinda kutuma kwenye WhatsApp. Wallahi Waislamu wangapi wamefurahi? Nyosha mkono juu nione. Wallahi kama umefurahi. Wangapi wanamjua huyu kijana hapa kwenye muadhara? Mkono juu. Mpaka ilifika mahali Waislamu akasema kijana akifika apewe tu maiki aulize maswali. Uongo Waislamu? Wallahi alikuwa anauliza maswali, alikuwa anamkamua Yusufu. Kuna clip moja anapambana na Yusufu.